Mambo vipi mwana SNS, popote pale ulipo, hii hapa ni GPS, mimi naitwa Frederick Bundala. Leo kama umetazama episode moja, part 1 ya GPS, tumekuwa na mgeni maalum kabisa ambaye ameungana nasi kutuletea nondo zake Jimmy Chansa, lakini kama kawaida nipo na Henry Mwinuka pamoja na Ali Masubi. Guys, wiki hii tuna ugeni mkubwa sana hapa Tanzania kutoka kwa mataifa, maraisi, viongozi wa nchi za Afrika Mashariki. Jana ama Jumapili ulikuwa ni ugeni wa Rais Kagame, wakazungumza pamoja, lakini Jumatatu ugeni mwingine ni kutoka kwa Rais wa Kenya William Ruto, ambapo alipokelewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hii kwake ni ziara ya siku mbili ambayo inalenga kuimarisha uhusiano na ushirikiano kati ya Tanzania na Kenya pamoja na kujadili masuala mbalimbali ya maendeleo ya pande zote mbili. Akiwa Ikulu, rais na mwenyeji wake wanatarajiwa kufanya mazungumzo ya ana kwa ana kabla ya kuongoza mazungumzo rasmi kati ya ujumbe wa Tanzania na Kenya. Okay, sasa nianze na Jimmy, hiyo ina ishara gani kuona katika interview ya siku moja tu tumepata wageni maraisi wa East Africa, Kagame Jumapili na Jumatatu Rais Ruto wa nchini Kenya?
Of course ni jambo zuri na inazidi kuweka position yetu Tanzania kama a key player kwenye kuunganisha nchi za ukanda wa Afrika Mashariki, Kati na Kusini pengine. Tukiangalia kwenye history tunajua kwamba Tanzania imeplay a very vital role kwenye mapambano ya uhuru ya nchi nyingi sana za Afrika, of course kusini mwa Afrika, East Africa, Central Africa. On top of that, Kagame has been in Tanzania for some time. Walishawahi kufanya baadhi ya program hapa na jeshi la Tanzania back in the days, yeye Yoweri Kaguta Museveni. Kwa hiyo Tanzania has been a key player kwa muda mrefu sana, lakini pia ni sehemu ya msingi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa sababu we know hii ni phase ya pili ya Jumuiya ya Afrika Mashariki baada ya kuanguka kwa mara ya kwanza kati ya miaka ya 70. Kwa hiyo inazidi kuiposition Tanzania kama a key player kwenye mambo ya kidiplomasia na uhusiano na mataifa mengine. As we all know kwamba we have a lot to learn kwa majirani zetu Rwanda, Kenya, na wao pia wana vitu vingi vya kujifunza kutoka kwetu. So I think ni a very good move, ni a very very good move na ni kitu chema kwa upande wetu sisi kama Watanzania.
Henry, we ni mwana, unajitaja ile jina la Pan-Africanism kwa Kiswahili?
Mwana majumui wa Afrika.
Utakuwa na kwa uchache tu unazungumziaje ziara za marais hawa wawili na itaondoka na vitu gani muhimu?
Tukumbuke Kenya na Rwanda ni ndugu zetu, marafiki zetu, majirani zetu wa muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa nchi na nchi kuimarisha mahusiano ya kidiplomasia na kuendelea kuimarisha mahusiano ya kibiashara na kiuchumi ndicho kitu ambacho unaweza ukakiona. Nimeona jana Rais Kagame akiwa anazungumza alisema kwamba ziara yake ina lengo la kuendelea kuimarisha mahusiano ya kikanda, lakini pia mahusiano kati ya uhusiano mzuri wa kirafiki ambao umekuwepo baina ya Rwanda na Tanzania kwa muda mrefu, na alizungumza pia umuhimu wa nchi ya Tanzania kwa nchi za jirani, kwa maana ya nchi za Mashariki, Afrika Mashariki pamoja na nchi ambazo ziko kusini mwa Afrika Mashariki, akisema kabisa nchi nyingi tunafahamu zaidi ya nchi takriban zaidi ya nchi sita kama sio saba zinategemea Tanzania, zinategemea sana bandari yetu. Kwa hiyo Tanzania tunaweza tukasema it is a strategic country, yani ni nchi ya kimkakati. Kwa hiyo ni swala la kujiposition na kuangalia ni kwa namna gani tuna leverage uwepo wetu kimkakati, tukiwa tuna nchi zaidi ya saba au sita ambazo ziko landlocked, yani ambazo zenyewe Haziwezi kuifikia bahari mpaka zipite kwanza Tanzania. Kwa hiyo ni taifa letu ni taifa lenye bahati, lina rasilimali nyingi. Sisi na Wakenya tuna mahusiano makubwa. Kenya ni moja kati ya mataifa ambayo yamewekeza zaidi Tanzania, yani katika investors au tunasema ukiangalia list ya foreign investment, kwa maana ya wawekezaji wengi walio Tanzania, Kenya pia wapo, nafikiri hawakosi top 5. Kwa hiyo ni moja kati ya nchi ambayo imewekeza sana na tuna maingiliano ya hali ya juu. Tunauza sana vyakula kwa maana ya mipunga, michele na vitu vingine tunapeleka sana Kenya. Wakenya wananunua sana huku bidhaa kama avocados kule kwetu Njombe. Tunaonaga wanakuja mpaka vijijini na magari yao kuja kununua haya maparachichi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna mahusiano makubwa, tuna share mipaka mbalimbali. Kwa hiyo hizi ni nchi ambazo ni marafiki na ni lazima kuangalia jinsi ya kuboresha mahusiano. Lakini pia nimeona taarifa inasema kwamba Rais Ruto anatarajia pia atahutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ziara yake ni ya siku mbili. Kwa hiyo kesho anatarajia kuhutubia bunge. Sasa sikumbuki mara ya mwisho, labda Sky utanikumbusha, rais wa nchi nyingine kuja Tanzania na kuhutubia ndani ya bunge. Hata hawa marais wa Afrika Mashariki sikumbuki kwa kweli, labda mwenye kumbukumbu kati yetu hapa anaweza akashare, lakini nafikiri ni muda mrefu sana kwa rais wa nchi nyingine. Kwa Marekani tumeona juzi King Charles ameenda kuhutubia pale ndani ya bunge la Marekani, na kimsingi rais anapopata nafasi ya kwenda kulihutubia bunge huwa ni heshima ya hali ya juu sana ambayo anapewa, na mara nyingi inakuwa ni katika kuonyesha mshikamano au ushirikiano au katika kuonyesha namna ambavyo ile taifa linalompokea linaheshimu nafasi ya taifa lake. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema kwamba kwa sababu sisi ndugu zetu wa Kenya na ndugu zetu wa Nyarwanda, hawa wote sisi ni familia moja ya Afrika Mashariki. Hii mipaka iliyopo ni mipaka tu ilichorwa na wakoloni. Kwa hiyo hatutakiwi kuentertain sana kwenye biashara, kwenye uchumi na kwenye maingiliano mengine ya kijamii, kwa sababu sisi ni wamoja, isipokuwa tu kuna wakati tulitenganishwa na mipaka ambayo ilichorwa na kulazimisha hawa wakae huku, hawa wakae huku. Lakini kinyume na hapo unaweza ukasema sisi ni ndugu. Naam.
Yeah. Sasa kwa ufupi tu katika kile kilichotokea Jumapili katika mkutano kati ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Paul Kagame wa Rwanda. Wa nchi hizi mbili ziliahidi kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi na kuboresha mifumo ya biashara kufuatia mazungumzo ya viongozi hao jijini Dar es Salaam. Akizungumza katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari Jumapili, Kagame alisema Tanzania ni mshirika muhimu kwa Rwanda, akibainisha mafanikio yaliyopatikana katika sekta za biashara, usafirishaji na miundombinu inayoiunganisha Rwanda na masoko ya kimataifa. Kwa miaka mingi tumeimarisha ushirikiano wetu katika sekta mbalimbali, hasa biashara na usafirishaji, ambao umewezesha Rwanda kuunganishwa na masoko ya dunia, alisema Kagame. Tumejadili namna ya kuendeleza mafanikio haya kwa kuhakikisha mifumo yetu inaendana na kasi ya ukuaji wa biashara kati ya nchi zetu. Kagame alisema ameridhishwa na maendeleo yaliyofikiwa hadi sasa na matumaini makubwa kuhusu utekelezaji kamili wa miradi pamoja ya pamoja. Pia alisisitiza umuhimu wa ushirikiano wa kikanda kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki na Umoja wa Afrika, akisema umoja ni muhimu katika kipindi hiki cha changamoto za kimataifa. Katika wakati huu wa mabadiliko ya kisiasa duniani, ukanda wetu lazima ubaki makini na wenye mshikamano katika dira ya pamoja ya maendeleo na ushirikiano, alisema. Aidha, Kagame alibainisha kuwa Rwanda inatarajia kuwapongeza raia wa Tanzania waliodhihirisha ujasiri mkubwa wakati wa mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 dhidi ya Watusi kama sehemu ya kumbukumbu ya kihistoria. Tunatazamia kushirikiana nanyi kusukuma mbele ajenda ya maendeleo ya Tanzania na Rwanda kwa kiasi kikubwa, aliongeza. Nirejee kwako Ali, kwa ufupi sana, ziara hizi kama ambavyo nimeuliza wenzetu, nini mazuri unayaona?
Mazuri ambayo nayaona ni kwamba tunaona kwamba nafasi ya Tanzania kama ambavyo Henry kasema ni ya kimkakati sana. Ukiangalia Tanzania ya bandari na kuna nchi nyingi ambazo ni landlocked, majirani zetu. Kuna fursa nyingi pia. Tanzania ndio the basket of East Africa. Na nikiwa nasema the basket of East Africa namaanisha nchi ya Tanzania inalisha karibu majirani zetu wengi, na Tanzania kuna ng'ombe wa kutosha, Tanzania kuna mahindi ya kutosha, Tanzania kuna vitunguu vya kutosha, Tanzania kuna maparachichi ya kutosha. Kwa hiyo Tanzania ni kama the basket of East Africa. Kilimo, watu wanafanya sana kilimo. Kwa hiyo unaweza ukaona hata bilateral trade ile biashara kati ya nchi na nchi, baina ya nchi ya Tanzania na majirani zetu inakuwa na inakuwa ni kubwa sana. Ukiangalia kwa mujibu wa taarifa zilizosomwa, sisi na Rwanda inakimbilia 1 trillion, lakini Kenya ni one of the tunasema one of the biggest bilateral trade partners wa nchi yetu, yani moja ya nchi ambazo tunafanya nazo biashara za nchi kwa nchi na ni kubwa sana ni Kenya. Licha ya hivyo pia kama alivyosema Henry, Kenya ina maslahi makubwa sana nchini Tanzania kwa kuwa wamewekeza sana ndani ya nchi ya Tanzania, yani wamewekeza sana, wana makampuni yao mengi, licha ya ile biashara ya moja kwa moja ambayo ni kubwa sana. Kenya unajua ni nchi ambayo wana uzalishaji mkubwa sana wa bidhaa za viwandani. Unafahamu ukiangalia bidhaa mbalimbali ambazo zinatengenezwa zimejaa kwenye masupermarket, unakuta pia nyingi zinatokea Kenya. Ndio maana unaweza ukaona hata hiyo bilateral inakuwaje, ni bilateral trade inakuwaje ni ina thamani kubwa hivyo. Sisi tuna catch up hapo, sio kama na sisi tuna viwanda vingi vya kuuza Kenya, hapana. Sisi tuna catch up kwa sababu ya bidhaa za kilimo. Huko ndo tunakuja ku catch up. Henry kasema kuhusu maparachichi, wa Kenya wanaenda huko wananunua. Sisi kwenye vitunguu, wa Kenya wanakuja wananunua vitunguu, unakuta huko vingi sana. Ukienda Mang'ora unawakuta, ukienda Basutu unawakuta, ukienda Iringa, Ruaha, Mbuyuni, wa Kenya wanafika. Lakini huko kwa sababu ya proximity ya huko na Kenya, mara nyingi wanapendelea sana huku Mang'ora, Arusha, Basutu, huko ndio wanakuwa wanapendelea pendelea sana. Kwa hiyo hii inatuonyesha ni kiasi gani mataifa haya Tanzania na majirani zake, Tanzania ilivyokaa kimkakati. Kwanza ni hiyo, unaangalia tunasema biashara baina ya haya mataifa, lakini pia bandari ya Tanzania inaunganisha hizi nchi ambazo ni landlocked na masoko ya duniani ya bidhaa zao. Lakini pia kuna miradi ya kimkakati kama na mradi wa Hoima ule ambao ni mradi ambao tunajua utaunganisha, utatengeneza tunasema strategic corridor ya mafuta kutoka Uganda, lakini ni mradi ambao unategemewa Afrika Mashariki nzima kwa sababu unawezesha pia refinery kubwa ijengwe hapo Tanga, na Dangote ameshow interest ya kujenga refinery kubwa kama ambayo ipo Nigeria, ambayo itakuwa ina capacity ya zaidi ya mapipa milioni 600 kwa siku. Kwa hiyo unaweza mapipa 600,000, kumradhi, mapipa 600,000 kwa siku. Kwa hiyo unaweza ukaona ni imekaa kimkakati sana na inaweza ikasaidia East Africa nzima kwa mahitaji ya mafuta, na tusitegemee yatoke huko. Hivi vitu vyote vinaonesha namna gani Tanzania imekaa kimkakati, lakini pia tunaona kupitia safari kama hii ya Ruto ni kukua kwa ushirikiano, safari pia ya Kagame ni kukua kwa ushirikiano baina ya mataifa yetu haya, lakini pia hivyo hivyo na mataifa mengine kama vile Zambia, ambayo pia hata na Zambia wanategemea sana pia bandari yetu, lakini pia hivyo hivyo Uganda. Kwa hiyo nadhani ni kitu kizuri sana, na nadhani ni kama anavyosema Henry, ni ule ujirani mwema kuzidi kuendelea. Sisi ni ndugu, tunatofautishwa na mipaka tu ambayo ilichorwa na mzungu kututenganisha.
Sawa, sasa tuhame, twende, kuna huu mvutano ambao naweza kusema sasa unaendelea, na mvutano huu bwana unahusiana na China pamoja na Taiwan, ambapo baada ya rais wa Taiwan huyu Lai Ching-te kufanya ziara ya kushtukiza nchini Eswatini, hatua iliyozua hasira kali kutoka Beijing. Akizungumza wakati wa ziara hiyo, Lai alitetea haki ya Taiwan Kushirikiana na dunia, akisema hakuna nchi yenye mamlaka ya kuizuia. Taiwan ni taifa huru na watu wake milioni 23 wana haki ya kushirikiana na dunia, alisema alipokutana na Mfalme Mswati wa tatu. Ziara hiyo haikutangazwa mapema na inaelezwa kuwa ilifanyika kwa kutumia ndege ya serikali ya Eswatini. Maafisa wa Taiwan walisema mbinu ya kufika kwanza kisha kutangaza ilitumika kupunguza hatari ya kuingiliwa na nguvu za nje. China ambayo inaiona Taiwan kama sehemu ya eneo lake ilijibu kwa hasira kali. Msemaji wa ofisi ya masuala ya Taiwan ya Beijing alimuita Lai panya aliyepenya kwa siri hadi Eswatini, akiongeza mvutano wa maneno kati ya pande hizo mbili. Kwa upande wake, Taiwan ilipuuza kauli hizo na kusisitiza kuwa haihitaji ruhusa ya China kufanya shughuli zake za kidiplomasia. Pia ilishutumu Beijing kwa kujaribu kuzuia ziara hiyo, ikikumbusha kuwa safari ya awali ilikwamishwa baada ya baadhi ya nchi kukataa ndege ya Lai kupita anga zao. Hatua inayodaiwa kusababishwa na shinikizo kutoka China. Ziara hiyo inaonyesha hali tete ya kisiasa inayozunguka Taiwan ambayo ina uhusiano rasmi wa kidiplomasia na nchi chache sana duniani ikiwemo Eswatini. Tukio hilo pia limevuta hisia za kimataifa huku Marekani na baadhi ya nchi za Ulaya zikikosoa juhudi za kuizuia Taiwan kushiriki katika masuala ya kimataifa, jambo linaloonyesha wasiwasi unaoongezeka kuhusu ushawishi wa China. Sasa nianze na Jimmy Chansa. Kwanza kabla ya hapo kulikuwa kuna ile taarifa inayosema kwamba China imefuta zile tozo kwa nchi za Afrika kasoro Eswatini, na hii yote ni kutokana na huu urafiki wa Taiwan. Sasa unaona rais wa Taiwan kaenda Eswatini kabisa kukutana na Mswati. Unadhani inaiwekaje Eswatini kama nchi katika kidiplomasia na uhusiano na China? Na je, ukikosana na China kuna madhara yale yale kama ambayo unayapata ukikosana na nchi kama Marekani?
Kwanza asante Sky kwa swali lako zuri. Ukikosana na China, je, unapata madhara yale yale unayopata kama mtu anapokosana na Marekani? So kwanza, why does America have an upper hand kwenye kuhakikisha kwamba yule mtu yote ambaye anampinga matakwa yake ana mpin down to the core? Of course, silaha ya Marekani miaka yote imekuwa ni sanctions, na sanctions Marekani anazifanya legitimate, anazifanya zinakuwa zina haki ya kutekelezeka kwa sababu anapitia kwenye mgongo wa Umoja wa Mataifa. Tunajua kwamba Umoja wa Mataifa na kitu kinaitwa the UN Security Council, ambapo ndio ni the highest body kwenye Umoja wa Mataifa. Ni council ya kiusalama ambayo ina nchi wanachama 15 ambao kati yao memba watano ni zile nchi ambazo zina nguvu kubwa kijeshi, na primarily ni zile nchi ambazo zilipewa hadhi ya nuclear kwenye mkataba wa NPT wa mwishoni mwa miaka ya 60, ambapo kuna Mchina, kuna Marekani, kuna Mwingereza, Mfaransa na nani mwingine na Mrusi. Kwa hiyo kama Mchina anataka kufanya njia ile ile ambayo Marekani huwa anaifanya kuiwekea nchi husika vikwazo, inabidi apitie kwenye the UN Security Council ambayo waga inatoa vikwazo, inavipitisha. Sasa shida ni kwamba katika hawa memba watano wa msingi ambao wanaita ni permanent members na wale memba wengine ambao ni kwa miaka miwili miwili huwa wanakuja na kuondoka, memba wengine 10. Ikitokea mtu mmoja hapa akaveto mswada wowote, mswada haupiti. Ndio maana China hata kama anaweza akawa anataka kuweka vikwazo kwa nchi ambayo Marekani anaona hapaswi au hadhani kama ni sawa kuwekewa vikwazo nchi husika, ataiveto huo mswada, kwa hautafanikiwa. So the impact itakuwa ni tofauti tofauti sana na nchi ambazo zinamchukia Marekani, kwa sababu Marekani he is very good in lobbying. Marekani akipitisha mswada wake au akitaka mswada wake upite, huwa anamlobi Mfaransa, anamlobi Mwingereza, na yeye anakuwepo. Wanaomwekega ngumu ni Mrusi na Mchina kwenye the UN Security Council. Kwa hiyo hapati ukubwa ule ule kama anaopata Marekani, kama alivyosema mwanzo kwamba Eswatini atakuwa kwenye hali ngumu kulingana na Mchina kum sideline. Lakini issue ya pili ni we all know kwamba China mainland ambayo ndio Jamhuri ya Watu wa China ambao ni inaendeshwa na chama cha kikomunisti the CCP, imekuwa siku zote haipatani na Taiwan kwa sababu wao wanaiona Taiwan kwamba ni nchi ambayo inastahili kuwa sehemu ya China, kwa sababu we all know kwamba baada ya vita ya wenyewe kwa wenyewe ya mwaka 49, Mao Zedong alivyoshinda akachukua the mainland na wale the nationalists wakakimbilia upande wa kisiwani. Kama leo watu itokee vita ya wenyewe kwa wenyewe hapa Tanzania, watu wakimbilie Zanzibar, waanzishe nchi yao kwa misingi yao, na sisi mainland tubaki kivyetu. Kwa hiyo na of course Taiwan ni taifa dogo sana, dogo sana, lakini lina marafiki wakubwa kwa sababu ya lilivyo lenyewe kimkakati. Kwanza ni Taiwan ni prominent sana kwenye biashara ya microchips. Ana viwanda vingi ambavyo microchips is the very big business kwenye dunia ya leo na teknolojia, na almost devices zote zinaitumia. Kwa hiyo marafiki kama Marekani na mataifa mengine makubwa yanamkaribisha kwa mikono miwili. Lakini pia ishu ya pili ni iko ilivyokaa, imekaa kwenye njia za kimataifa za maji. Kwa hiyo iko proximity yake kuna kufanya biashara na dunia, kwa sababu iko kwenye njia za kimataifa za maji na kwa urahisi kufikika, inamfanya kuwa na washikaji wengi sana. Lakini issue ya mwisho, of course, tunajua China iko kwenye kitu kinaitwa the modernization of the army, kwa sababu China ni jeshi kubwa duniani na ni nchi yenye nguvu duniani, lakini operation nyingi za kijeshi za Kichina zimekuwa zina uzamani. Kwa hiyo the modernization iko kwenye sera yao ambao wanafanya na wamejipa muda mpaka mwaka huu, mwisho wa mwaka huu 2026, 2027 waweze kuwa na usasa kwa 100% kwenye jeshi lao. Kwa hiyo I don't think China sasa hivi anaweza au ana uwezo wa kufanya chochote dhidi ya nchi yoyote ambayo itaenda against yeye, aidha iwe ni kijeshi ama ni kiuchumi. Of course is one of the biggest economy, ni namba 2 kwa GDP chini ya Marekani, lakini sidhani kama Eswatini anaweza akapata slap to a face kama anaopata nchi nyingine ambazo zina mkejeli au zinaleta jeuri kwa mataifa kama Marekani na washirika wake.
Okay, asante sana Jimmy. Henry, umesikia Eswatini katika nchi za Afrika ndio ambayo anakuwa na ushikaji na Taiwan. Taiwan ambayo ipo kwenye mgogoro mzito na China, na umeshasikia tayari biti zimeshapigwa na tayari China wamemwadhibu katika jambo ambalo kwa wengine ni kama zawadi, ikiwemo sisi wa Tanzania kwenye masuala ya tariff. Kwanza unaonaje ziara hiyo na Eswatini anajiweka kwenye position gani kuwa na urafiki na Taiwan huku akijua kwamba China ni taifa kubwa na kuna namna moja au nyingine pia wanaweza wakamkomesha?
Asante. Ni kama unajua kwenye masuala ya mahusiano ya kimataifa Sky, kila nchi huwa inaamua kufuata sera fulani au kuwa na mtizamo fulani. Kwa hiyo Eswatini wao wameamua kuwa na sera ya kuitambua, moja ya nchi chache duniani ambazo wao wanaitambua Taiwan kama taifa, na hivyo wanaweza kuipa heshima au hata kwa viongozi wao pale ambapo wanakwenda kuitembelea taifa lao, kwa maana kuwaruhusu kuja kama wawakilishi. Lakini ni kitu ambacho of course kama ulivyosema China wamekuwa wakikipinga na wakiungi mkono, kwa sababu inaendelea kusolidify au kuimarisha au kuweka mkazo kwenye madai ambayo ya Taiwan ya kutaka kama kujitenga kuwa taifa huru. Na tunatakiwa tufahamu kwamba katika tuna mataifa zaidi ya 194 duniani, lakini katika mataifa hayo yote Sky, ni mataifa 12 peke yake ndo yanaitambua au yamefanya utambuzi wa kidiplomasia kwa Taiwan. Na mataifa hayo nikiyataja hapa utashangaa, ni mataifa madogo sana mengi. Kwa mfano kwa Latin America na Caribbean kuna taifa linaitwa Belize. Sijui hata kama wengine wana GPS wamewahi kuyasikia. Mataifa mengi ndo watayasikia hapa kwa mara ya kwanza, pengine wachache wanaweza kuwa wanayafahamu. Kuna taifa Guatemala, nafikiri wengi watu tunaisikia.
Lakini pia Paraguay at least huwa tunaisikia, Haiti, kuna taifa linaitwa St. Kitts na Nevis, St. Lucia, kuna taifa jingine linaitwa St. Vincent and Grenadines. Kwa hiyo ni kwa Latin America, lakini tunafahamu Latin America kuna mataifa yenye nguvu zaidi kama Brazil, Argentina, Peru, Venezuela na mataifa kama hayo. Kwa hiyo unaweza ukaona mataifa haya kwa Latin America yametambua, na mengi yanatoka Latin America ambayo yametambua Taiwan kuwa kama ni taifa na wanaipa hadhi ya kidiplomasia. Lakini kwa ukanda wa Pacific kuna taifa kama Marshall Islands, visiwa vya Marshall, na pia kuna nchi inaitwa Palau. Of course kwenye kuandika inaitwa Palau, lakini vile vile na nchi nyingine inaitwa Tuvalu. Hizo ndo nchi ambazo zinaitambua, moja ya nchi 12 au nchi maeneo 12 ambayo yanatambua uwepo wa Taiwan. Lakini kwa Afrika ni Eswatini peke yake ndio inayotambua. Hakuna nchi nyingine miongoni mwa nchi zaidi ya 54 za Afrika ambazo zinatambua Taiwan na wala kuipa zile credentials za kidiplomasia na kuwapa hadhi ya state visit, kwa maana ya kiongozi wao kuweza kutembelea taifa jingine kama ambavyo tumezungumza viongozi wengine ambavyo wanatembelea mataifa mengine, kwa sababu hiyo ni moja kati ya haki ya viongozi wanapokuwa kiongozi wa taifa wa mataifa fulani, wanakuwa na hadhi ya kidiplomasia na hadhi ya kuweza kutembea na wana ulinzi wa kidiplomasia wanapotoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Kwa Ulaya sasa huu ni mji mtakatifu Vatican City. Vatican City of course sio nchi, lakini Vatican City mbele ya UN wana haki ya wanaitwa wana observer status, yani wana huwa wana mwakilishi wao ambao wanakwenda kwenye vikao vya UN, lakini ni kama observer member tunasema. Kwa hiyo hawafanyi maamuzi moja kwa moja, lakini wanashiriki kama observer member na wako ndani ya wote tunafahamu ni mji ambao uko huru, lakini uko ndani ya taifa la Italy. Kwa hiyo hauwezi kusema ni Italy ndio imeitambua, kwa sababu serikali ya Italy haitambui of course, na wala hawaipi hadhi au hawapi hadhi viongozi wa taifa la Taiwan. Kwa hiyo hiyo iko hivyo. Sasa kuna hoja nyingine inabidi tuielewe kwamba msingi wa China upo kwenye hoja ya one China. Unajua China wana sera ya China moja, kwa maana inaitwa the One China Principle. Kwa hiyo hiyo sera wamekuwa wakisisitiza na kushinikiza duniani kwamba China ni moja na mwakilishi wa Uchina kwenye masuala ya kimataifa ni China yenyewe na hakuna mtu mwingine ambaye anapaswa kuwakilisha. Kwa hiyo hiyo imekuwa na nia ya kuzuia baadhi ya nchi kuweza kuwapa access au nafasi viongozi wa Taiwan, kwa sababu wao China wanaamini Taiwan ni sehemu ya China na kwa msingi huo haipaswi kupewa uwakilishi wa kimataifa, tunasema international recognition and representation kwenye masuala ya kimataifa na mahusiano ya kimataifa. Na kwa msingi wa kihistoria tunatakiwa tukumbuke kwamba China mara nyingi amekuwa anapotaka kuzungumzia haki yake ya udhibiti wa China moja au sera ya China moja, amekuwa akitumia hoja au msingi wa makubaliano, kwa mfano makubaliano ya mwaka 1943 ambayo inayojulikana kama Cairo Declaration, kwa maana ya tamko la Cairo hapo Misri, lakini vile vile mwaka 1945 hiyo ya Cairo ilikuwa ni 1943 inaitwa Cairo Declaration, lakini mwaka 1945 kuna tamko jingine linaitwa Potsdam Proclamation ambayo nayo wamekuwa wakiitumia pamoja na nyingine inayoitwa ni kama azimio la Umoja wa Mataifa inaitwa United Nations General Assembly Resolution 2758 ya mwaka 1971 ambayo kwa pamoja matamko hayo yote pamoja na azimio hilo la Umoja wa Mataifa la mwaka 1971 imekuwa ikitamka kwa kutambua kwamba tunasema Jamhuri ya China ni taifa moja na ni taifa pekee ambalo lina uwakilishi pekee wa taifa la China ndani ya Umoja wa Mataifa. Na ndio maana hatuoni Taiwan wakipewa nafasi au wakipewa hata mwaliko wowote kwenda kwenye vikao vya Umoja wa Mataifa. Na kama alivyosema Jimmy, China wana veto power, kwa maana wana kura ya turufu. Kwa hiyo hakuna namna azimio lolote linaweza likapitishwa ndani ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Na Marekani kwa kuangalia pia maslahi yake kwenye eneo hilo la kimkakati la huko Asia, wamekuwa pia wakiitumia Taiwan na wakisupport Taiwan. Hiyo pia ni njia mojawapo ya wao kuwa na macho ya karibu kwa China ambayo wanaichukulia kuwa ni kama mshindani wake mkubwa kwenye maeneo yote, kiuchumi, kiteknolojia na kijeshi. Kwa hiyo Marekani wanaitumia, sio kwamba wanaipenda sana Taiwan au wana mahaba na Taiwan, hapana. Marekani wamekuwa ni watu wa kimkakati. Kwa hiyo wapo na Taiwan, wanaiunga mkono Taiwan kwa sababu wanaona Taiwan inawasaidia wao kuwa na mguu mmoja ambao unawasaidia au kama macho tunasema. Of course Putin huwa anaongea, anaita mataifa ya Ulaya kama ni satellite states za Marekani. Kwa hiyo Taiwan pia ni satellite place au satellite city ya Marekani kwa China pale. Kwa hiyo inakuwa inasaidia yeye kuweza kufanya shughuli zake za kijasusi na namna ya kumwangalia China kwa ukaribu zaidi kuliko asipounga mkono harakati hizo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ndio maana amekuwa akisupport, lakini na yeye amekuwa makini kwenye sera yao. Kuna namna wanaenda nalo jambo kwa kutokulazimisha moja kwa moja uhuru wa taifa la Taiwan, kwa sababu hicho kikifanyika, na ndio maana tumekuwa tukishuhudia mara kwa mara drills, military drills au mazoezi ya kijeshi yamekuwa yakifanyika sana. China kuna muda wanakizunguka kile kisiwa kizima cha Taiwan na ndege, wanazunguka pale na meli zao za kivita. Hiyo yote ni katika kuwatisha Taiwan kwamba wasije wakafikiria kutaka kujitangazia uhuru na kujitenga na China. Hicho ni kitu ambacho China wanaonekana kwamba hawawezi kukiruhusu. Kwa hiyo Eswatini wao wameamua, kama sisi ambavyo tumekuwa na sera yetu ya kitaifa ambayo hatufungamani na non-aligned movement au non-aligned policy, hatufungamani na taifa lolote. Kwa hiyo hatuwezi tukachaguliwa rafiki wala kuchaguliwa adui. Wao Eswatini wameamua kumchagua Taiwan kwamba ni kama mshirika wao, na kwa msingi huo manake hawana mahusiano unaweza ukasema mazuri ya kidiplomasia ya moja kwa moja na taifa la China. Kwa hiyo mimi siwezi kwa hoja ya kwamba China wanafanya kitu kama ambacho wanakifanya Marekani. Of course tofauti ni kwamba China yeye anaenda tu kwenye level labda ya kiuchumi, lakini Marekani huwa anaenda mbali. Marekani ukipingana na sera zake ana uwezo wa kukuangusha, anaweza kutumia jeshi, sanctions za kiuchumi, vikwazo vya kiuchumi na vitu. Sio tu kwamba eti ataongea tu kwamba tunafunga ubalozi wetu alafu tunakuacha hatushirikiani na wewe. Hapana. Maslahi yake yakihatarishwa, Marekani ana uwezo wa kuingia kijeshi, na hilo tumelishuhudia sehemu nyingi zaidi. Kwa tofauti ya China, China anaweza kwa sababu hana mahusiano na taifa hilo, kwa hiyo anaweza akafanya sera zake za kiuchumi kutokuwa zina mwelekeo wa kuhusiana na lile taifa, na ndicho ambacho amekifanya kwa Eswatini kwenye ile hoja ya kwamba wanafuta zile import, kwa maana bidhaa zinazotoka kwenye mataifa ya Afrika zinazokwenda China zisitozwe ushuru. Sasa kwa sababu wao na Eswatini hawana mahusiano mazuri ya kidiplomasia, sio kwamba ni uhasama ambao China hana sera ya kwenda kushambulia kivita sehemu nyingine. Kwa hiyo hicho si kitu kitakachotokea, au labda kuinfluence regime change, mabadiliko ya uongozi au kufanya espionage au kufanya mikakati ya kijasusi, kazi ambayo imekuwa ikifanywa mara nyingi na CIA pamoja na Mossad, hasa kwenye maeneo yale ambapo of course Israel sehemu ambazo wamekuwa ana magomvi nayo kama Irani na sehemu kama hizo, hasa eneo la Middle East. Kwa hiyo wao hawa zaidi ya kupishana kiuchumi na kutokuwa na kukupa misaada au kuwa na ushirikiano na wewe wa kiuchumi, hawawezi kwenda kwa hatua za mbali zaidi ambazo Marekani wao wanazifanya, ambazo ni za kuvamia mataifa mengine hata kijeshi au kushambulia, na pamoja na kushinikiza vikwazo vya kidunia na kiulimwengu vya kiuchumi dhidi ya taifa ambalo wanapishana nalo.
Asante. Masubi, nafahamu umeizungumzia hii issue ya Taiwan kwenye makala zako zile kwa urefu zaidi, lakini ningependa kusikia tu pia kwa ufupi kuhusiana na hiyo hatua ya rais wa Taiwan kutembelea Eswatini na kinachoweza kutokea baada ya uamuzi huo?
Ya, mara nyingi ikitokea hali kama hiyo, China huwa wanakuwa wakali sana, yani pale ambapo inatokea tukio lolote ambalo linahuisha madai ama linarasimisha madai ya Taiwan ambayo ni kudai yale madai ya taifa. Unajua kwamba watu wengi wa Taiwan wamekuwa wanadai wawe na taifa lao, lakini kwa China wao wana sera yao ambayo tunaifahamu ni sera ya China moja, yani One China Policy, na hiyo ilianza rasmi mara tu baada ya chama cha CCP kuwa kimechukua nchi kutoka kwa chama cha tunasema chama cha kina Chiang Kai-shek, ambao kina Chiang Kai-shek ndio ambao wamepigana na China kwa miaka mingi sana. Tangu ambapo kina Chiang Kai-shek walichukua nchi baada ya ufalme kuwa umedondoka mwanzoni mwa karne ya 20, na baada ya kuwa ufalme wa Ming umedondoka, wale ndio wakawa wanatawala. Baada ya pale tunajua chama cha komunisti kikawa kimezaliwa pale, kina Mao Zedong wakaanza kupambana kupigana kwa muda mrefu sana na hawa kina Chiang Kai-shek ambao walikuwa na support na nchi ya Marekani. Mapigano yaliendelea kwa miaka mingi sana. Tunafahamu namna ambavyo walipambana kina Mao Zedong. Kuna muda waliisha kabisa, wakakaribia ikabidi wakimbie kabisa, lakini baadaye vita vya pili vya dunia vimeanza, kila mmoja anapigana na Wajapani kwa upande wake. Mwisho wa siku hawa kina Mao Zedong ndio ambao waliprevail na wakawa wameweza kuwashinda hawa tunasema wakawa wameweza kuwashinda hawa kina Chiang Kai-shek, na kina Chiang Kai-shek ambao kipindi hiko ilikuwa ni Jamhuri ya China, yani ROC, Republic of China. Wao wakawa wameamua kukimbilia sasa Taiwan, wakawa wamekimbia na watu zaidi ya milioni 2 raia wa China hao, alafu wakawa wamekimbilia na pesa nyingi sana, dhahabu, wakawa wameenda nazo kule, wakaanzisha kisiwa, yani wakaanzisha utawala wao. Na huku Mao Zedong wakiwa wamechoka muda mrefu kutokana na mapambano, ikabidi watulie tu na wakaanza kuijenga China wao kama wao, China mainland, China mainland. Lakini One China Policy hapo ndo ikazaliwa kwamba lazima China iwe moja, wakiwa wanamaanisha pia madai ya maeneo mengine kama vile ambayo alikuwa anataka yajitenge na yale ambayo yamejitenga kama vile Hong Kong ambayo ilikuwa yao, lakini ilichukuliwa na Waingereza katika vile vita vya opium, tunafahamu hivyo. Kwa hiyo Hong Kong ikawa imerudi na sehemu nyingine tunafahamu China ina visiwa vile lakini shida ikawa ni hapa kwa Taiwan. Kwa muda mrefu kwanza jumuiya ya kimataifa ilikuwa haitambui serikali hii ya kina bwana Mao Zedong ambao ndio walikuwa wameipindua ile ya kina Chiang Kai-shek waliokimbilia Taiwan. Dunia iliendelea kuwatambua hawa kwa miaka mingi, hata UN walikuwa wanatambulika wao mpaka ilipofika mwaka 71 ndio hii serikali ambayo ndio China kubwa, China mainland ambayo ni PRC, People's Republic of China, ilianza kutambuliwa rasmi kimataifa. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia hapo unaona kabisa hata Marekani mwenyewe tunafahamu alikuwa kwa muda mrefu anawabaka hawa kina Chiang Kai-shek, lakini kwa sababu zile ambazo kwa namna moja ama nyingine ndio zilimtambulisha China ndani ya international trade, ndani ya global trade, Marekani aliamua muingize Mchina katika mfumo wa uchumi wa kidunia na lengo ni kumtenganisha China wasije wakaungana na Wasovieti, kwani wangeungana wangekuwa na block kubwa zaidi. Na baada ya kufanya hilo zoezi tunafahamu sote the rest is history. Marekani ikabidi iache kutangaza kuitambua Taiwan na kutambua serikali ya China. Walifanya compromise kubwa sana, wakati huo ni Nixon na Kissinger, na safari kubwa walioifanya tunaifahamu mwaka 71, 71 Nixon na Kissinger wanaenda wanapokelewa na Mao Zedong, na inakuwa ni safari kubwa sana. Tangu kipindi hicho hawajaitambua Taiwan. Lakini Taiwan watu inabidi wafahamu ni kisiwa cha muhimu sana, kama ambavyo Strait of Hormuz imeitetemesha dunia, kama Taiwan China ataamua kuichukua. Kumbuka China, Xi Jinping anataka afanye alichoshindwa Mao Zedong miaka 50 alijaribu kuishambulia Taiwan, lakini akawa akashindwa, na Taiwan wakawa wameweza kukilinda kisiwa kwa kutumia ule mkakati wao maarufu unaojulikana kama the Porcupine Strategy, yani mbinu ya kujilinda ya mdudu nungunungu, ambayo unakaa hata kama adui ni mkubwa vipi, akija jitahidi kujilinda Na wanatumia coastal defense na vitu vingine wanakuwa wameviweka pale. Lakini Taiwan inabidi ifahamike kwamba ni nchi yenye fedha nyingi sana. Siiti nchi kwa sababu sio nchi rasmi, ni kisiwa chenye fedha nyingi sana, wakiwa na GDP ambayo ni inakaribia dola za Kimarekani trilioni 1, ukiwa kwenye top 15 ya nchi zenye ukwasi mkubwa sana duniani, ukiwa wanaingiza hela nyingi sana kwenye semiconductor industry. Semiconductor industry ndio inayo control simu zote, tena wenyewe wanazalisha high, tunasema zile high tech semiconductor chips, zile chip ambazo zina power sasa hivi vifaa vyote vya teknolojia. Taiwan wana kiwanda ambacho kinaitwa TSMC kilichoanzishwa na Morris Chang miaka ya 80, ambacho hiki kiwanda ndicho kiwanda ambacho unaweza ukasema ndio moyo wa kidigitali wa dunia, na hichi ndio inafanya Marekani ama dunia nzima itegemee Taiwan. Kama China akizuia Taiwan, maana yake ni kwamba Marekani ata collapse, kwa sababu uchumi wote wa dunia leo unabebwa kidigitali. Makampuni yote unayojua makubwa yanayotaka chip advanced, iwe ni AMD imeizidi Intel kwa sababu wanatengenezea TSMC. TSMC they are best. Samsung anajitahidi anakuja, lakini hawafikii TSMC kwa kutengeneza chips ambazo ni za, tunasema za advanced node kwenye 3 nanometer, kwenye 5 nanometer, kwenye 7 nanometer. TSMC they are the best. Lakini pia Taiwan kuna makampuni mengine kama Micron na makampuni mengine mengi, na hayo yanamfanya Taiwan kwenye semiconductors awe ana market share zaidi ya 90%. Marekani wamelijua hilo, ndio maana wameweza kushawishi chip ziwe zinatengenezewa ndani ya nchi yao. Tunaona wanawekeza sana kwa Intel, anajenga fab kubwa, kiwanda kikubwa kwa ajili ya chip. Tunaona wanawekeza kwa TSMC na wenyewe wameamua wajenge kiwanda kikubwa nchini Marekani. Lakini pia tunaona kampuni kama vile ambayo na yenyewe inazalisha sana chip, mbali na ni Samsung nao wanajenga nchini Marekani. Kwa hiyo unaona Marekani anaondoa ile ni strategic vulnerability kuitegemea Taiwan kwenye chip, kwa sababu anajua Mchina akiamua siku amchoke, anaweza akamchoke pia, kama ambavyo Marekani anaweza akamchoke Mchina kwenye mafuta siku ambayo Mchina angekizuia kisiwa cha Taiwan. Kwa hiyo unaweza ukaona Taiwan ina umuhimu kiasi gani na kwa nini wa Taiwan wanajiamini, kwa sababu pesa wanayo, wananunua silaha sana. Wao Marekani anauzia silaha sana, na mara zote ambapo pametokea hatua kama hizo China wamekuwa na laani. Kumbuka Nancy Pelosi alivyoenda Marekani kwa safari ile ya kidiplomasia, Wachina walichukia sana na ilileta shida sana wakati yuko pale, walijaribu kufanya military activities kadhaa. Kwa hiyo unaweza ukaona Taiwan ni aina gani ya nchi na kwa nini kumekuwepo kuna hizi tension kama hizi, na mara zote hawataki wa China litokee tukio lolote la kuifanya Taiwan itake kujitawala, na wao wanaamini kwa namna moja ama kwa namna moja ama nyingine siku moja watairudisha Taiwan, na Xi Jinping ameshasema kama isivyokuwa kwa njia za amani basi watairudisha hata kwa njia za kijeshi, na hilo wamekuwa wanalijaribu, na inasemekana pengine mpaka kufikia 2027, 2030 unaweza wakafanya hivyo. Matukio kama Ukraine wanaangalia vizuri yanaendaje, kama Russia anaweza akapata ardhi, wao wanashindwaje? Kwa hiyo ukikaa ukaangalia unaona hata hili la Eswatini kwao wameona ni kama tusi, kwa sababu wanaona nchi ya Eswatini kuitambua Taiwan, ambayo wao wanaona Taiwan ni sehemu yao, na dunia nzima wengi walilifahamu hilo kwamba bora tuitambue China mainland badala ya hii Taiwan kama ndio nchi yenyewe ya China.
Asante sana. Tuhame na hii ni mwisho kwa leo, na hii hapa ni kule nchini Morocco ambapo Morocco imechukua hatua muhimu katika kuandaa kizazi kijacho cha uongozi baada ya Mfalme Mohammed wa sita kumteua mwanaye Moulay El Hassan kushika nafasi ya juu ndani ya jeshi la nchi hiyo. Kwa mujibu wa taarifa rasmi ya ikulu ya kifalme, mtoto huyo mwenye umri wa miaka 22 ameteuliwa kuwa mratibu wa ofisi na huduma za makao makuu ya jeshi la kifalme, nafasi ya kimkakati iliyo katikati ya mfumo wa uongozi wa kijeshi wa Morocco. Mfalme ambaye pia ni mkuu wa jeshi alisema uteuzi huo ni sehemu ya juhudi za kuimarisha mwendelezo wa taasisi za kijeshi. Hatua hiyo inaakisi utamaduni wa kifalme wa muda mrefu. Mwaka 1985 marehemu Mfalme Hassan wa pili alimpa Mohamed wa sita akiwa mrithi wa kiti cha enzi wakati huo, nafasi kama hiyo iliyompa uzoefu wa mapema katika uongozi wa kijeshi na maamuzi ya kimkakati.
Katika miaka hivi karibuni, mrithi huyo wa kiti cha enzi ameongeza majukumu yake ya kitaifa na kimataifa, akiwakilisha Morocco katika matukio mbalimbali ya ngazi ya juu. Wachambuzi wanasema nafasi hii mpya ni hatua kubwa katika kumwandaa kwa majukumu ya uongozi wa baadaye. Uteuzi huu unaonyesha dhamira ya ufalme wa Morocco kuhakikisha mpito wa madaraka unaenda kwa utulivu, huku ukiimarisha nafasi ya jeshi katika kudumisha thabiti wa taifa. Ya, Jimmy, kuna nini tuseme, kwa nini nafasi ya jeshi inakuwa ni muhimu sana kwa mrithi kupewa kuliko nafasi nyingine labda kama waziri wa mambo ya nje na mambo kama hayo? Kwa nini jeshi linakuwa ni kitu sensitive sana kama Morocco ilivyofanya, na pia hata huyu mfalme wa sasa pia alirithishwa hivyo hivyo kabla ya kupewa mikoba kama mfalme?
Oh, asante Sky kwa swali lako zuri. Kwanza kabisa nilitaka niseme kitu kimoja ambacho kiko nje ya mada yetu kidogo tu cha utani.
Okay.
Ndugu yangu alisema kuhusu Belize, nchi ya Belize. A very fun fact ni kwamba nchi ya Belize kuna rapper zamani alikuwa anaitwa Shane, sijui kama mnamjua. Rapper Shane alikuwa ni protege wa
Yes, alikuwa Bad Boys.
Bad Boys, yes, alikuwa Bad Boys na mwaka 99 alikuwa kwenye kesi ile ya fujo zilizotokea club kipindi Sean Puff Daddy anatembea na Jennifer Lopez na alifungwa miaka 10.
Yeah.
Actually ndio kiongozi, ni mmoja, ni mbunge wa Belize na ni kiongozi rasmi wa upinzani kwenye bunge la Belize. Kwa hiyo one thing about Belize nilitaka nimwambie ndugu yangu hapa, one fun fact about Belize. Anyways, so one thing kwanza, jeshi, watu wengi wanapenda kusemaga kwamba wanajeshi hawafanyi siasa, lakini trust me, history ya jeshi, ukiangalia history ya majeshi yote bora duniani kuanzia enzi za Wagiriki, Warumi na kadhalika, jeshi ni sehemu ya msingi kabisa. Ninasikika vizuri?
Sasa hivi unasikika vizuri. Ehe.
Jeshi ni sehemu ya msingi mno ya siasa, kwa sababu ndio silaha pekee ambayo inahakikisha au inathibitisha uwepo wa wanasiasa aidha mmoja mmoja au kama taasisi. Ukiangalia kwa Morocco, one thing about nchi nyingi duniani, Afrika na sehemu nyingine zote duniani, transition is the key thing, kwa sababu pale ambapo kiongozi wa kwanza anatoka anaingia kiongozi mwingine, huwa ndio critical area, kwa sababu kwanza kama kuna power vacuum ambapo watu hawajui anapata nani, huwa watu wengi wanaingia ile hali ya kuhisi na wao pia wanaweza. Kuna risk ya mapinduzi, kuna risk ya mtu mwingine kuja kuhisi kwamba naye ana influence kwenye the ruling class na kadhalika. Kwa hiyo ni sehemu ya msingi ya kwanza kabisa kwenye
Jimmy, sauti yako inakuwa inapotea hivi.
hapo.
Hapo sawa.
Okay. So as I've said earlier kwamba jeshi lina sehemu kubwa sana kuhakikisha kwamba kuna uwepo au kuna sustainability ya mfumo wa uongozi, kwa sababu viongozi hawana silaha, hawawezi kuhakikisha kwamba wako madarakani ama matamko yao yanaheshimika ama wanathibitishwa na watu bila kuwa na the presence of force, not use of force, uwepo tu ule kwamba okay, watu wanaweza waka control. Sasa kwa nchi kama Morocco ambao ni constitutional monarchy, tofauti na mataifa kama Uingereza. Uingereza ufalme hauingilii michakato ya kiserikali wala ya kisiasa, lakini ina endorse wanasiasa watakapoamua, waziri mkuu na serikali yake, wao wana endorse. Different from Morocco. Morocco wana influence kila kitu, yani ufalme una influence kila kitu. Kwa habari ya Morocco sasa, of course tumeona kwamba Mfalme Mohamed wa sita ambao ni miongoni mwa watu wanaolindwa zaidi duniani, Ukiingiza akina Papa, Kim Jong Un, Putin na wengine wengi, naye ni miongoni mwa watu ambao wanalindwa sana duniani kwa sababu of course wana fedha nyingi sana kama taifa, lakini wana fedha nyingi kama familia ya kifalme. Kwa hiyo wana influence kubwa kwenye vyombo vingi vya ulinzi, sio jeshi tu. Ishu ya pili ni tamaduni ya uongozi wa Morocco wa kifalme kumteua mtoto anayefuata ama kiongozi anayefuata au crown prince anayefuata kuwa mratibu wa ofisi ya komandi kuu ya jeshi la Morocco, AFR. Na hii ni kwa sababu awe familia na michakato yote ya kiusalama na kijeshi, kwa sababu if you have influence in the military kada, inakuwa ni rahisi sana kuinfluence watu wa huku nje, kwa sababu you either rule by two things, either by being loved by people ambao you must be charismatic, na hiyo ni watu wachache wanayo, some leaders wanapendwa tu, na either you rule by fear, kwa uwezo wa kucommand vyombo vya usalama vilivyoko nchini kwako. Kwa hiyo ni kitu cha msingi angalia alichokifanya, kwanza kuhakikisha kwamba ana transit power kwa mwanaye, kwa sababu Mfalme Mohamed sasa hivi ana juu ya miaka 60 na ana shida ya mara kibao amekuwa ofisi ya mfalme imekuwa ikitoa taarifa za afya yake, amekuwa akisumbuliwa na mgongo, na of course kwa umri ni sawa, lakini ni kitu ambacho ni cha kuwa tayari kwa hali wayo yoyote. Lakini pia tumeona mwaka jana na mwaka huu Princess Hassan amekuwa akihusishwa sana kwenye michakato ya serikali na uwepo wa shughuli nyingi za kinchi, za kidiplomasia, za kitaifa, kimataifa na kadhalika. Kwa hiyo it's a very key thing, ina facilitate transition, lakini pia inazuia power vacuum kuwepo, kwamba watu wahisi kwamba hamna mtu anayefuata, kwa sababu ukiangalia kwenye line of succession ya Morocco, akitoka Crown Prince ambaye ni mtoto wa mfalme, anayefuata ni baba mdogo wa mfalme, ni mdogo wake mfalme. Kwa hiyo you know it's, yes, it's family, lakini baba mdogo, yani heshima ama loyalty alionayo mtoto kwa baba yake ni tofauti kabisa alionayo ndugu wa kuzaliwa naye. So it's a very very sensitive environment kuwepo hasa kwenye transition, na it's the right thing to do.
Asante sana. Swali hilo hilo kwako Henry. Mikoba hii amepewa mwana ya jeshi ina maana gani?
Nafikiri kwa sababu jeshi ni moja ya kiungo muhimu sana kwenye nchi. Jeshi lisipo yani kiongozi au watawala au mtawala au utawala usipokuwa na control ya jeshi, maanake jeshi ni chombo muhimu na kina uwezo wa kuinfluence au kufanya maamuzi mazito. Kwa hiyo survival ya regime au survival ya hasa hizi monarch inategemea pia kwa maana ya hizi ambazo ni constitutional au absolute, zimekaa kama absolute, yani maanake zina nguvu kubwa kwenye uongozi wa nchi. Kwa hiyo alichokifanya mfalme ni kujaribu kuendelea kutengeneza, kusecure tunasema maisha ya baadaye ya ile continuation ya utawala wa kifalme ndani ya taifa la Morocco, kwa sababu kwa kumpa kijana wake chombo muhimu sana ambayo itamsaidia yeye kuweza kujenga mahusiano ndani ya jeshi, kuweza kulisuka jeshi katika namna ambayo litakuwa inawajibika kwake, katika namna ambayo halitakuwa ni threat kwa regime yake, kwa sababu yeye ndo atakuja kuwa baadaye mfalme. Kwa hiyo ni katika namna ya mkakati au strategy ya kuendelea kujisimika au kujiimarisha katika kutawala taifa la Morocco. Lakini mimi nimekuwa nikitafakari Sky kwa kuangalia historia ya binadamu tulikotoka, kuna nyakati ambazo dunia ilikuwa ikiishi kwenye mfumo huo tu, yaani mfumo ulikuwa ni wa kifalme. Hata ukirudi kwenye maandiko Mfumo ulikuwa huo ni wa kifalme, na kwa baadhi ya maeneo mengine kama sio utasema ufalme, basi utasema labda kichifu au kitemi, kwa maana ya kwamba kuna familia ambayo ndio ilikuwa ina nguvu, ndio inahusika kwenye ile tunasema political ruling au ruling class, kwa maana ile daraja la kiuongozi la jamii husika. Hata sisi tumepitia huko, lakini sasa maoni yangu ni kwamba kadri jamii inavyozidi kwenda mbele ndivyo ambavyo utawala wa mtu mmoja au familia moja unazidi kupoteza popularity, unakuwa unpopular miongoni mwa generation ambazo zinazidi kuja mbele. Kwa hiyo hii inatoa angalizo kwamba leo hii ukiamua kufanya tuseme kama referendum, kuwauliza watu kwamba je, turudi kwenye utawala ambapo familia moja au ukoo mmoja ndio utakuwa unatawala milele, au tuendelee katika namna ambayo utawala unaweza ukatoka miongoni mwa mtu yoyote ambaye ni mwanajamii. In fact, na argument za kama equality kwa maana ya usawa na haki za watu kupewa na fursa za kiuongozi na madaraka zinaweza zikawa na nguvu sana kwa jamii ya sasa kuliko ambavyo zamani ilikuwa. Kwa hiyo mfalme alichokifanya ni katika kuangalia mazingira ambayo yamekuwa yakiendelea, tunasema the changing times au circumstances. Mazingira yana mabadiliko mengi, kwa hiyo lazima muone namna ya kuendelea kujisimika. Ila ukiniuliza mimi kwa mfano Uingereza wao kilichofanya nafikiri hata mfumo wa kifalme kuendelea kusurvive na kuendelea kuwa popular ni kwa sababu ilifika sehemu ni kama kimkakati hivi strategically waliamua kujiondoa kama alivyosema Jimmy, kutoka kwenye utawala wa kutawala, yani maana yake king anakuwa yeye ndio kama amiri jeshi mkuu, yeye ndio mtawala wa kisiasa, yeye pia ni kwenye uchumi na kila kitu. Wao waliamua kukaa pembeni. Kwa hiyo ukiangalia wana influence, lakini Waingereza wamepata fursa ya kubadilisha waziri mkuu kila mara, kubadilisha vyama. Kwa hiyo ile haki ya kujiona kwamba wanashiriki kwenye uongozi na utawala wa taifa imekuwa ipo ndani yao. Kwa hiyo hawana shida sana na ukisema kwamba labda sasa hivi tuabolish au tuondoe mfumo wa kifalme, kwa sababu kwa wao mfumo wa kifalme kwa sehemu fulani unaonekana kama ni ceremonial, tunasema ni kama wa kusherehesha, wa kukumbuka historia na vitu kama hivyo, lakini sio mfumo ambao umekuwa na nguvu kama ambavyo mfumo ile tunasema absolute monarchy, mifumo ambayo mamlaka za kifalme zina nguvu na ziko kwenye zimejientrench kwenye uongozi wa nchi kama ambavyo ilivyo Middle East. Kwa hiyo huko tunakoelekea miaka ya mbele, of course sio karibuni, lakini muda unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo jamii au generation mpya, younger generation kwa maana Gen Z na hao ambao watakuja huko mbele, sijui tutawahitaji, sijui ni generation alpha wanaitwa wengine, hawa generation alpha miaka 40 au 30 kutoka sasa pengine hawatakuwa tena na mtazamo huu wa kwamba kuendelea kuishi kwa kutegemea utawala wa jamii moja au familia moja. Kwa hiyo popularity au ule umaarufu wa mfumo wa kifalme miongoni mwa jamii ambayo bado ni yanga, tunasema ambayo changa, imekuwa na mtazamo wa tofauti kwamba tunasema mfumo huu hauko popular, hauko, sio maarufu na haukumbatiwi, haupewi heshima na nafasi kwenye fikra zao. Wao wanafikiria kuwa na jamii ambayo watakuwa na nguvu ya kuamua au kufanya maamuzi nani awe kiongozi, na pia kuwa na uwezo wa kuwajibisha moja kwa moja pale ambapo kumekuwa kuna changamoto zinajitokeza kwenye utawala. Kwa hiyo mfalme anachokifanya of course kwa muda mfupi na kwa mipango yao ya baadaye, kwa sababu mwisho wa siku ataondoka kwenye kiti kile, anataka atakapomwachia kijana wake awe amemtengenezea mazingira ambayo yanaweza kumsaidia. Ni kama ambavyo imetokea pia kwa Mohammed bin Salman wa Saudi Arabia. Sote tunafahamu yule ni bado ni crown prince, sio kwamba ni mfalme, ni kiongozi. Baba yake amemkasimisha mamlaka ya kuongoza Saudi Arabia, yeye ndo anapanga vitu vingi na hata utambulisho pale ambapo kuna ziara za marais kutoka nchi mbalimbali au yeye uongozi wa nchi kutoka Saudi Arabia kwenda nje, yeye ndo anakuwa mwakilishi na kuamua nani awe kwenye nafasi gani, lakini hajatawazwa rasmi kuwa mfalme. Kwa hiyo ni crown prince, kwa maana ni mwana mfalme, lakini anatarajiwa kuja kuwa sasa mfalme. Kwa hiyo baadaye pengine pale baba yake atakapoona, nafikiri atakapoona ni muda mwafaka, anaweza sasa ndio akamkabidhi mikoba ya kuwa sasa mfalme wa Saudia. Lakini kwa sasa unaweza ukasema ni kama amempa nafasi sasa wa yeye kuweza kutengeneza mfumo ambao utaenda nao sasa baadaye anapokuja kumkasimisha au amini kumpa yale madaraka, anakuwa tayari ana udhibiti na control kubwa ya utawala ule kuliko ambavyo angempa tu kutoka kwake akamkabidhi moja kwa moja kabla hajawa na control na udhibiti kwenye mifumo ambayo inasimamia ule utawala, pengine ingeweza kumsumbua zaidi kwenye kutawala, kwa sababu generation anayoitawala ni generation ya tofauti na ile ambayo baba yake aliweza kuitawala. Kwa hiyo nafikiri ni katika njia ya kumtengenezea huyu mwanamfalme mazingira ya kuwa na udhibiti, na jeshi ni moja kati ya mihimili au vyombo sensitive au muhimu sana ambavyo ni lazima pale ambapo kwenye utawala wa nchi ili uwe na stability lazima uwe una uwezo pia wa kuwa kutii jeshi hilo, kukutii wewe na kukusikiliza. Kinyume na hapo lazima utaondoka kwenye nafasi ya uongozi.
Sawa sawa. Nataka nimalizie na ni Ali. So nimeangalia ni nchi chache sana ambazo bado zipo kwenye utawala wa kifalme, na kwa Afrika ni nchi mbili tu zenye ufalme kamili. Eswatini tumeizungumzia hapa na Morocco pia, ambao ni constitutional ya katiba, sio? Nataka nijue unadhani kwa nini Morocco bado imeendelea kusurvive kwenye utawala huu ambao kama nilivyosema ni nadra sana.
Ya, wengine nchi ni nchi za Kiarabu. I mean, nadhani ni tradition kwa nchi nyingine, yani ni kama tamaduni na kwa Morocco nadhani inajinasibisha labda na nchi za Kiarabu. Ujue nchi za Kiarabu nyingi zipo kwenye zinatumia hiyo absolute monarchy, yani utawala wa kifalme ambao unakuwa kuna mfalme. Unaona nchi karibu zote Saudi Arabia na yenyewe walifaa wana footprint ni ile ile. Mwaka 2015 Mfalme Salman anafariki, Salman bin Saud baada ya kuwa amefariki, I mean, anafariki Abdullah bin Saud, Abdullah bin Saudi, baada ya kuwa kafariki kaka yake Mfalme Salman ambaye ndo sasa hivi ndo mfalme wa sasa hivi anaingia, lakini umri ukiwa ushaenda sana, anafanya nini? Anamchagua huyu MBS Muhammad bin Salman mwanaye. Kwanza anampa wizara ya ulinzi bila shaka kumjenga karibu na jeshi, na baada ya hapo bin Salman anaanzisha vita, lakini yote kwa yote ilikuwa ni kumtengeneza mwanaye na kumpa madaraka, na anavunja miko kwamba au mila iliyokuwepo, wanatakiwa warithi makaka, lakini yeye anabadilisha kwamba baada ya kurithi wale makaka watoto wa founder mwenyewe anamrithisha huyu bin Salman. Hivyo hivyo ukienda ukaangalia kina Al Nahyan huko UAE, kuna unakutana na MBZ Muhammad bin Zayed, unatoka huko unaenda unakuta wapo kina Al Maktoum hapo hapo, unatoka huko unakuja huku tunasema nchi ya Qatar, unakutana nao. Ni mambo tu haya ya ufalme. Iran penyewe walikuwa na ufalme kina Shah, lakini wakawa wameondoa. Kwa hiyo nadhani ni tradition tu ambayo inakuwa ipo kwenye baadhi ya maeneo kama alivyosema Henry, lakini dunia ndo imetoka huko na wengi wameachana nao. Unaona nchi kama Urusi pia ilikuwa ina ufalme na athari yake mpaka leo ipo, lakini na wenyewe wakawa wameachana nao. Kwa hiyo ni tradition fulani ambayo inaenda, lakini baada ya muda, kwa sababu shida ya wafalme hawachaguliwi kidemokrasia. Yani ni kwamba ni mtu tu anazaliwa na haki ya kuwa kiongozi wenu. Who said sisi tunamtaka? Ndio maana unakuta nchi kama Saudi Arabia ukiangalia kina Bin Salman wamekuwa kali sana na hawataki yani aina yoyote ya upinzani, na yoyote anayefanya upinzani kama Khashoggi tunajua nini ambacho kiliweza kumkuta, na hatua nyingine nyingi za kuweza kupinga upinzani wamekuwa wanafanya. Sasa ukikaa ukaangalia unaona pia hivyo, lakini mimi siamini tu kwamba hii eti hadi kuwa kuna ufalme ndo watu wanarithishana, kwa sababu tunachokiona hapo kilichofanyika, mzee anamtengenezea mazingira mwanaye, jeshi limfahamu, Alidhibiti jeshi, ajue nani anamtii nani amtii, ili aweze kudeal nao mapema. Lakini kitu kama hicho hakina tofauti na kilichofanyika Uganda kwa Kainerugaba. Kainerugaba sio nchi ya kifalme, lakini mzee mazingira aliyotengeneza moja kwa moja unaona ni position ambayo anamweka Kainerugaba, na ndio maana amekuwa na confidence. Hiyo ni hali ya kawaida. Mara nyingi watoto wanapopewa wahendo jeshi ni kama wanakuwa wamepewa watawale nchi wakati baba yuko hai. Nimekupa mfano wa Prince bin Salman, yeye ndio kama de facto leader wa Saudi Arabia, ndio kama kiongozi ambaye yupo pale wa muda huu wa Saudi Arabia, licha ya kwamba kuna mfalme. Kwa nini? Kutokana na aina ya madaraka ambayo amepewa, na yeye ndio ana call the shots nyingi. Hivyo hivyo unakuja kwa Kainerugaba, vitu kama hivyo vinafanana. Angalia kauli anazotoa, nyingine hata ngumu, anakuwa kaharibu baba, inabidi aanze kurekebisha kidiplomasia kama aliyotoa kwa Uturuki, aliyotoa kwa Iran, unaweza ukaona. Likewise unakuja unaangalia ndo situation inataka kufanana hiyo hiyo na kile kinachotokea Morocco sasa hivi. Mzee, haya mazingira anamtegemea mwanae, anamtengenezea mwanae, kumpa jeshi, kumpa nafasi hiyo nyeti ya jeshi, bila shaka anamsafishia njia mwisho wa siku kuona mwanae anakuja na kushika vizuri utawala. Kwa mimi binafsi yangu nadhani huu mfumo ni mfumo ambao viongozi wengi duniani ambao wana iwe ni kwenye hizi absolute monarchy wanaofuata kama ambavyo tumeona Saudi Arabia na mataifa mengine mengi sana ambayo yana huu mfumo, lakini pia yapo pia haya moja moja hata ya kikawaida wana mambo kama haya ya kutaka kuwarithisha watoto zao kama hapo tunavyoona nchini Uganda.
Sawa sawa. Guys, niseme asanteni sana. Hapa mwishoni Jimmy Chansa kamera yake iliishiwa chaji. Kwa hiyo ikabidi tu tunamsikiliza kwa sauti. Jimmy, asante sana bwana kwa kujoin us leo. Tumevuna madini mengi sana. I hope next time tukikuhitaji utakuwa nasi pia, na tunashukuru kwa kutuvumilia masaa 2 na takriban dakika 20 leo,
Shukran sana, na mimi ningependa next session tufanye studio, tuwepo sehemu moja. Na mimi nimejifunza vingi kutoka kwa ndugu zangu hapa.
au sio? Basi nikutakie siku njema na shukran sana kwa Henry, kwa Masubi ambaye tumekuwa naye hapa.
Yes, mengi.
Guys, siku njema, tukutane tena kwenye next session hapa ya GPS, na jioni njema guys.
Usiku mwema kaka.
Okay.
Usiku mwema everybody.
Yeah.